Huu ni mfano wa maisha ya watu wawili ambao ni maarufu sana duniani. Dwayne Johnson aka The Rock pamoja na mkewe wa zamani DANY GARCIA. Huu unaweza kuwa ni mfano mzuri kabisa wa namna ambavyo Diamond Platnumz na Zari The Bosslady wanaweza wakatumia mfano huu kupiga pesa nyingi sana kwa ukaribu wao. So nikupe story ya Dwayne pamoja na DANY GARCIA. Mei 3 mwaka 1997, Dwayne wamfahamu vizuri zaidi kama The Rock, mwigizaji wa filamu, mcheza mieleka wa zamani wa WWE, alifunga ndoa na DANY GARCIA. Wawili hawa walisoma chuo kimoja. Kwenye ndoa yao walifanikiwa kupata mtoto mmoja tu wa kike waliyempa jina la Simone, ambaye alizaliwa Agosti 2001. Hata hivyo, Juni 1 mwaka 2007 wakatangaza kutengana na Mei 2008 wakapeana talaka. Mwaka 2014 Garcia, ambaye naye ni mtu wa mazoezi, yani bodybuilder, akafunga ndoa na Dave Rienzi. Kwa upande wa The Rock, yeye akaanzisha uhusiano na Laureen Hashen. Wao pia wakafunga ndoa huko Hawaii, ilikuwa ni Agosti 18 mwaka 2019. Kwa pamoja The Rock na mke wake wana watoto wawili, wote wa kike. Wa kwanza anaitwa Jasmine, ana umri wa miaka, alizaliwa Disemba 17 mwaka 2015, alafu wa pili anaitwa Tiana, alizaliwa Aprili 17 mwaka 2018. Licha ya The Rock na Garcia kuachana, bado waliendelea kushirikiana kwenye biashara. Mwaka 2012 kwa pamoja walianzisha kampuni ya utayarishaji wa filamu na productions zingine ambayo inaitwa Seven Bucks Production. Seven Bucks maana yake ni dola 7, na hicho ni kiasi ambacho The Rock alikuwa nacho mfukoni mwaka 1995 baada ya kutoka kwenye ligi ya football ya Canada na kusainiwa shirikisho la mieleka duniani WWF. Yani alikuwa amepigika vibaya mno, ana dola 7 tu mfukoni kwa jina lake. Kampuni hii ya Seven Bucks ndio imehusika kwenye utayarishaji wa filamu maarufu kabisa za Johnson zilizopata mafanikio makubwa kwenye box office kama vile Baywatch ya mwaka 2017, Jumanji Welcome to the Jungle ya mwaka 2017, Shazam ya mwaka 2019, Hobbs and Shaw ambayo ni sehemu ya The Fast and Furious ya mwaka 2019 pamoja na Jumanji The Next Level ya mwaka 2019. Kwa hiyo kazi nyingi za Johnson nyuma kuna mkono wa ex wake Garcia. Kama hiyo haitoshi, mwishoni mwa mwaka jana The Rock na mke wake huyo wa zamani walinunua ligi ya football ya Marekani ya XFL kwa dola milioni 15. Ushirikiano wao katika biashara, licha ya kuachana kwao miaka 12 iliyopita, umeendelea kuimarika huku wote wakiwa kwenye ndoa zao wenyewe. Na kikubwa zaidi ya yote haya ni kwamba tangia mwaka 2008 Garcia ndiye manager wa The Rock. Kwenye mahojiano na jarida la Marie Claire, Garcia alinukuliwa akisema, watu wengine hupitia kutengana na hakuna mazungumzo, ni muda mbaya, na mmojawapo huchukia kabisa, lakini sisi hatukuwa hivyo. Tulienda kwenye safari hii pamoja, tulikuwa tukizungumza kila siku na zaidi ya mara moja kwa siku, sio tu biashara, lakini kile kinachotokea binafsi. Tulitumia mwaka tukiangalia nini ambacho hakikwenda sawa kwenye ndoa yetu, sababu kuhakikisha mambo hayo yamefanyiwa kazi, na tulikuwa tunauelewa halisi wa heshima. Naye Johnson kwenye mahojiano na CNN aliwahi kueleza uhusiano wao akisema, nilifanya makosa mengi, sikuwa na uwezo wa kuacha muda huo na kusema Mungu nimezingua, tuliongelee hili. Siwezi kukuambia nini ilikuwa kipindi hicho, naweza kukuambia kuwa na uthamini uhusiano wetu. Pindi napoweza kukupenda, naweza kukupenda uwe mke wangu wa zamani, mpenzi au mtoto wangu au watu wangu, marafiki zangu, vyovyote nathamini uhusiano huo. So haya ndio maisha ya The Rock pamoja na mke wake wa zamani Dany, ambao wanaendelea kushirikiana pamoja. Ukiangalia page ya Instagram ya DANY GARCIA utaona picha nyingi sana za The Rock wakiwa pamoja kwenye mikutano, wanafanya kazi, and mind you, kila mmoja na ndoa yake vizuri kabisa, na bado Garcia ni manager wa Dwayne The Rock. Sasa turejee kwa Diamond na Zari. Waona kwamba hivi karibuni wamekuwa karibu sana. Ni juzi tu hapa Zari alipokuja Tanzania, alikwenda Dodoma, na uliona kwamba hata bodyguard ambaye aliongozana na Zari kule Dodoma alikuwa ni bodyguard wa Diamond Platnumz. Na hii sio mara ya kwanza. Hata kipindi kile alipokuja kuwaleta watoto wake kwa mara ya kwanza baada ya kumaliza ugomvi wao, hata usafiri ambao Zari alikuwa anautumia ulikuwa ni usafiri wa Diamond Platnumz. Wamekuwa karibu sana.
Na unaona vile vile kwa mfano hii juzi ambavyo Diamond ametambulisha gari lake jipya la Cadillac Escalade, gari la kifahari kabisa. Umeona jinsi ambavyo Zari alivyokuwa pamoja na Diamond katika gari hilo na akijivunia kuona ex wake amefanikiwa kupata gari la kifahari kama hilo. Wapo karibu kweli kweli, na mpaka watu wanajiuliza, je, wanaweza wakarudiana hawa? Hilo nadhani sasa hivi tumeona kwamba ni gumu sana kutokea, lakini ile bond, ule urafiki na ile co-parenting bado inaendelea, na hii sasa inaweza ikawafanya wakatengeneza pesa nyingi sana. Nitoe tu mfano. Naona kabisa kuna nafasi ya Diamond na Zari kushirikiana katika biashara, kwa sababu Zari yuko na nguvu kubwa, yupo na ushawishi mkubwa sana Tanzania kuliko hata kwao Uganda, kuliko sehemu yoyote duniani. Tanzania Zari inamkubali sana. Hiyo juzi alikwenda Zanaki mpaka mkuu wa shule na viongozi wakashangaa, wakasema huyu nani huyu, mbona ana nguvu hivi? Watoto wa kike wakamkimbilia kuliko nani sijui ambaye anaweza akawa na influence kama hiyo. Na ni wazi kabisa, kwa mfano Zari akitua sehemu, hiyo sehemu inasimama. Kama kulikuwa kuna shughuli, basi kila mmoja atakuwa anapiga kelele kutaka kumuona Zari. Na unaona kwamba endorsement zake karibu zote zinatoka Tanzania. Kwa usemi ambao alikuwa anautumia ndugu yetu Godfrey Rugambwa, hata yeye mwenyewe vile vile dishi lake amelihamishia huku Tanzania, amelielekezea Tanzania, kwa sababu huku ndiko ambako watu wanamuelewa na wanampenda zaidi kuliko hata kwao Uganda. Sasa kwa nguvu hii naiona kabisa biashara kubwa na kutengeneza pesa nyingi sana kama Diamond na Zari wakiamua kushirikiana kufanya biashara. Hawana haja ya kushirikiana katika biashara zilizopo, bali wanatakiwa kuanzisha biashara zao wawili. Kwa mfano, Zari The Bosslady amebobea sana katika biashara ya shule ama vyuo. Unafahamu kwamba anamiliki vyuo ambavyo viko nchini Afrika Kusini viitwavyo Brooklyn College. Sio lazima Zari na Diamond waanzishe vyuo vya jina hilo hapa Tanzania, lakini naona kwamba Zari na Diamond wanaweza wakaanzisha biashara ya shule kuanzia shule ya msingi, sekondari na mpaka vyuo kwa jina jingine kabisa, na Zari akatumia ule uzoefu wake wa kuendesha vyuo, kuendesha taasisi ya elimu, wakaanzisha hiyo biashara na Diamond Platnumz akaweka mtaji, kwa sababu Diamond fedha anayo. Then wakashirikiana kama ambavyo Dwayne Johnson na DANY GARCIA wanavyoshirikiana katika biashara, wanavyoshirikiana katika miradi mbalimbali, pamoja na kwamba kila mmoja ana maisha tofauti. So Diamond anaweza kuendelea kuwa na maisha yake akiwa na ndoa yake, kwa mfano siku ikitokea, na Zari akawa na maisha yake vile vile, kwa sababu ya ile bond na kwa sababu ni wazazi wenza. Hiyo itawaweka pamoja kabisa, kwa sababu vyote ambavyo wanavifanya ni kwa ajili ya watoto wao, na sometime wanaweza wakawaweka watoto wao kama ndo wamiliki wa makampuni yao, wao wakiwa kama wasimamizi tu, kwa sababu watu wazima. Siku za mbeleni watoto wao ikiwa umri ukiwa umefikia wa kuweza kuongoza makampuni hayo, inakuwa rahisi kabisa ku take over kampuni ya wazazi wao. Kwa hiyo naona kwamba kama hawajafikiria hili Diamond na Zari, ni muda wa kuanza kufikiria hili, kwa sababu wana nguvu kubwa sana wakiwa pamoja. Zari inaonekana kabisa kwamba akiwa mwenyewe, hata mahusiano yake tofauti, yale ambayo sometimes yanakuwa haeleweki kama ni kweli ama ni uongo, lakini hana nguvu kama akiwa na Diamond Platnumz. Zari ana nguvu zaidi akiwa na connection na Diamond. Kwa hiyo naiona kabisa hii influence ambayo wanayo kama wazazi wenza wakiitumia na wakaanzisha biashara mbalimbali. Nimetolea mfano tu mmoja wa shule kwa sababu ni biashara nzuri sana. Kwa uwezo wa kifedha ambao Diamond anao, ana uwezo wa kuanzisha shule kubwa, na kwa usimamizi wa Zari sio lazima awe anakuja kuishi huku, no, anaweza kuwa tu ni mtu ambaye anafuatilia na kutoa mwelekeo mzuri, kwa sababu anaelewa vizuri taasisi ya elimu inahitaji nini na vitu kama hivyo. Lakini vile vile kuna opportunity ya kufanya bidhaa nyingi, kwa mfano za wanawake. Diamond akawekeza pesa yake pale, Zari akaanzisha hata hizi bidhaa ambazo wanazipromote, mambo ya pads, nguo na vitu vya kawaida ambavyo wakiwekeza katika hiyo nguvu na Zari, ile influence ambayo wanayo, wataingiza pesa nyingi sana. Kwa ufupi ni kwamba Diamond Platnumz anatakiwa amtumie Zari Kujiongezea mkwanja kwa sababu ya influence ambayo yuko nayo. Yeye of course tayari amekwisha fanikiwa katika biashara zake, na influence ambayo Diamond anayo it is undeniable, haipingiki. Lakini akimtumia Zari wakakubaliana kwa huu urafiki ambao tumeona wako nao, trust me, watatengeneza pesa kubwa sana. So ni vyema kabisa Diamond na Zari wakaiangalia hii story ya The Rock pamoja na ex wake DANY GARCIA. Trust me, wana uwezo wa kuingiza fedha nyingi sana, mamilioni ya pesa, sio tu Tanzania, hata nchi za Afrika Mashariki zote na hata Afrika nzima. Kwa pamoja, ile force yao wakiweka pamoja kushirikiana katika business, they're gonna be so rich kama wakifikiria hivyo. Au wewe unaonaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.